Sasa wacha tuungane na mwandishi wetu wa habari Elizabeth Mutuku ambaye yuko maeneo hayo. Elizabeth Mutuku, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe kwa kina kuhusiana na kongamano hili la ugatuzi ambalo tayari limeng'oa nanga huko Homa Bay.
Naam, Kirobi, kama ulivyosema kweli ndio hivyo, tupo katika kaunti 043 ambayo ndio kaunti ya Homa Bay ambapo kongamano la awamu ya 9 linaandaliwa miaka 13 baadaye baada ya ugatuzi. Na hii leo ni siku tu ya maandalizi ya mwisho kuhusiana na kongamano lenyewe ambalo Rais William Ruto anatarajiwa kulizindua rasmi hapo kesho, pia kufuatiliwa na baadhi ya shughuli nyingi zaidi. Lakini hii leo la mno ambalo linatendeka ni pamoja na michezo ambayo inahusisha magavana kutoka kaunti zote 47 kutoka ile klabu ya magavana na ile klabu kutoka bunge kwa pamoja, bunge la kitaifa na maseneta wote kwa pamoja. Lakini hilo litafanyika baadaye katika ukumbi ama uwanja wa Tom Mboya University. Lakini kwa sasa nipo katika ufuo wa bahari, ni bahari kwa sasa, maana ni ziwa Victoria, ambapo kutakuwa na michezo ya kitamaduni kama ulivyosema awali, na la mno ambalo litatendeka hapa ni pamoja na mchezo ambao nimejulishwa na wenyeji unafahamika kama Jua, mchezo ambao unachezwa na wazee na utamaduni ulikuwa unatendeka hapa. Na bali na hilo pia kutakuwepo na timu 4 ambazo zitakuwa zinashindana katika maswala ya boat racing, ama kwa lugha ya Kiswahili watakuwa wakishindana katika maswala ya kuendesha zile boti katika kipindi cha dakika kama 30 zijazo. Lakini hizi timu ambazo zitakuwepo pia kuna wale ambao watamenyana walio na misuli, tuone ni nani anaweza kupigana na mwingine, lakini sio kupigana haswa, bali ni mchezo wa wrestling ambao watakuwa wakifanya baadaye. Lakini ambao wanatuwakilisha siku hii ya leo kutoka timu hizo wapo na mimi hapa na ambao ningependa kuzungumza nao. Jamani, kama utakaribia hapa unijuze leo wewe unatoka kwa timu gani na mnatarajia kufanya nini?
Yes, thanks. My name is Ochieng Kevin Onyango from Rusinga Island.
Unaweza kuangalia huko mbele.
Yes, from Rusinga Island. We came here for boat racing. I'm participating in a boat called Agnes, but we have different boats from different beaches. We have 4 boats. Most of them are coming from Rusinga Island because Rusinga are the champion of this boat racing.
You say your team is Agnes.
Agnes. Yes. But Rusinga have more boats here. There are 3 from Rusinga. The reason why Rusinga is the champion of this boat racing nationally. Yes.
How long are we likely to see this happening? How long are you going to race?
Yes, we don't know the time, but this boat racing took some minutes, like 15 to 20 minutes, then that game will be over. Yes.
You say your team is the best. Have you ever won in the same boat racing we have today?
No, last time we came number 3. Yes.
And what makes you confident today that you're going to win?
We practice more this time so that we need a champ. We need a champion. That's why we make more practice. Yes, we have hope that we are going to win.
We wish you all the best, and I will be here to witness that. Mami, how are you?
Kwa majina ninaitwa Jena Okoth kutoka Rusinga Mbita, na kazi yangu ni mchezo wa boat racing team. Niko na timu mbili, moja yao inaitwa Emilio Odhiambo na ingine inaitwa Osingo Migure. Hiyo ndio kazi yangu ya mchezo.
Timu yako umesema ni timu mbili. Zishawahi shinda mara nyingine katika mchezo huu wa boat racing?
Yes, tumeshashinda mara nyingi kuanzia 2015 mpaka leo hii bado tunafanya hiyo kazi tena, tunakuanga namba 1, namba 2, saa ingine tunakuwa namba 3.
Leo ni nini kinakupa motisha kujua kwamba utashinda?
Leo nina moral kabisa, tena najua tunaenda kushinda leo. Ndio nimekuja hapa.
Nitakuwa hapa kuona jinsi ambavyo utapiga hiyo shughuli na sisi tutawashabikia.
Asante sana.
Na bila shaka umewasikia kina mama na vijana pia wapo hapa, na endapo mwelekezi wangu ambaye ni mpiga picha Gashanja atakuwa akikuonyesha baadhi ya boti na wale ambao wamefika, maanake ufuo huu umefurika kuanzia kule ng'ambo ile hadi upande huu nilipo umefurika, kwani tayari wapo ange kuhakikisha kwamba mashindano haya hayajasalia tu mashindano, bali wanatoa ushindi. Na baadaye tutakuwa tukielekea katika uwanja ule wa Ambako kutakuwa kukitendeka michezo ama mchezo ule wa mpira, na baadaye tutakuwa tukisikia ni kipi ambacho kinaendelea. Nimekuambia wale ambao wanamenyana ni Bunge FC na pia ile timu ya magavana kuona kulikoni, lakini kwa sasa narejesha usukani kwako.
Naam, asante sana Elizabeth Mutuku, moja kwa moja ukiwa katika kaunti ya Homa Bay ambapo kongamano la ugatuzi litakuwa linaanza muda mfupi kuanzia sasa. Kumbuka kwamba pia hapo mwendo wa baadaye tutakuwa tunaungana nao kina Mike Kaguongo pamoja na waandishi wetu wa habari wengine ambao wako katika kaunti hiyo, watakuwa wanatujuza kwa kina zaidi kuhusiana na safari ya ugatuzi zaidi ya miaka 11 kufikia sasa tangu kuanzishwa kwa ugatuzi mwaka 2013. Na kumbuka kwamba kumekuwa na mvutano kuhusiana na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, hasa kuhusiana na masuala tata ya fedha. Ni mojawapo tu ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili hapo mwendo wa baadaye kwenye studio za TV47, lakini kwa sasa wacha tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo viongozi katika kaunti ya Nakuru